SamMisago updates one more time kwenye masikio yako, karibu sana. Mimi nafahamika kama Mr. Updater, mshika mic Danzo. Well, moja kati ya vitu ambavyo bado vinaonekana kuendelea kumgusa kwenye moyo na kila sehemu Nandy ni kifo cha mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji kutoka Clouds Media Group ambaye anafahamika kama Ruge Mutahaba, ambayo inatajwa kwamba alikuwa akitoka kimapenzi na bibie Nandy. Well, Nandy ameonekana akiwa anaendelea kuumizwa na kumkumbuka Ruge Mutahaba kwenye moments tofauti tofauti. Nakumbuka nishakusogezea story kadhaa kuhusiana na Nandy kuonekana bado anaendelea kuwa na imani ya kwamba Ruge Mutahaba yupo na kwenye kila step ambayo anaifanya Ruge Mutahaba anaiona. Well, moja kati ya kitu ambacho kina trend time hii hapa ni comment kutoka kwa shabiki ambayo pia imejibiwa kwenye post moja ya Nandy, kupitia kwenye post moja ya Nandy ambayo alipost jezi mbili za timu ya Liverpool. Jezi ya kwanza ikiwa imeandikwa jina la Nandy, afu jezi ya pili ikiwa imeandikwa jina la Ruge. One more time kama kumuenzi Ruge kwa sababu Ruge alikuwa akiishabikia sana Liverpool. Na kama haujui basi nakujuza this time ni kwamba Liverpool jana amemchakaza mnyama Barcelona kwa kumpiga goli 4. So Nandy anaendelea kuimagine kwamba Ruge Mutahaba angekuwepo basi angeenjoy sana ushindi huu hapo wa Liverpool. Sasa kwenye posti hiyo hapo kuna moja kati ya shabiki ambaye aliamua kuja kucomment kwa kuandika, nahisi ni wakati sasa uanze kusherehekea, kulilia na kumwenzi marehemu mpenzi wako kwa siri. Hii kila mara kuposti posti kumkumbuka inaanza kuchukuliwa kama unatafuta kiki ama sympathy. Hupangiwi cha kuposti, ile inaanza kuwa too much. Kesho utajamba pia utaposti umejamba. Ambapo Nandy aliona okay, sio kesi kubwa, akaamua kuja kuijibu komenti hiyo hapo kwa kuandika, hakuna too much kwenye kufiwa. Ikifika zamu yako utajifunza jambo kupitia mimi. Nitamuenzi jinsi nitakavyo, hata nikiolewa leo nitamuenzi tu mpaka niingia kaburini. So bado imeendelea kuchukuliwa kwamba Nandy amesign mkataba wa kumuenzi Ruge Mutahaba hata ikitokea kwamba ameolewa, mpaka vile siku ambayo na yeye atafukiwa na tutamsahau, tutasema marehemu Nandy. Hatuiombei hiyo, lakini ndivyo ambavyo ina sound ukisikiliza au ukisoma comment ambayo ameiandika. Well, moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuonekana vikimpa nguvu sana Nandy ni ile imani yake ya kwamba Ruge Mutahaba yupo na anatazama na anaona na anafurahishwa na kila mafanikio ambayo Nandy anafanya kwenye muziki wake na maisha yake kwa ujumla, which is not bad. Una nini cha kumwambia Nandy? Drop your comment. Mimi napita nao in the one. Usisahau kuwa karibu sana na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Tembea na sisi kupitia Instagram na Facebook, tunatumia SamMisago, Twitter tunatumia SamMisago TV. I'm out.